Karibuni wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku mahali popote mulipo, tunawasalimu. Tuko katika mwezi wa nane, tariki 9 ya mwezi wa nane 2025. Shukrani ni kwamba mnatufata kinaganaga kabisa siku kwa siku. Asante kwa wandugu ambao walituandikia na wale ambao walituita kuhusu habari za vita wapambanaji Wazalendo wangali wanapigana mpaka leo, na tungali tunashangaa sababu serikali yetu ya Kongo wanakuwa na mapatano na jeshi la Rwanda na hao wa M23, waseme ya kwamba wanyamazishe vita, njo wanaita cessez-le-feu, lakini tofauti na hawa wa Android, wa Nguminyo, wa Red Tabara wanaendelea kupigana vita na wazalendo siku kwa siku huko milimani tarafani Fizi. Leo ninakuja wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku kusema vita vya hawa Watusi vinageuza sura, na nitapendelea sana unifate kwa makini. Baada ya wao kuzuia na kupata kizuizo kikubwa sana cha wazalendo muplene ya Ruzizi, wakajaribu mbinu zote wakashindwa, na wakafanya mbinu za kuchukua magari wateremke Uvira wakashindwa. Wakatayarisha walete chakula kwa wazalendo, watie sumu, pawe mauaji, pawe magonjwa. Hiyo siri katoka nje. Alafu leo tunakuja na siri ingine. Baada ya kuona wao wanashindwa, wanatumia wakongomani ambao wako upande wao, wakiwapa pesa kuchonganisha wazalendo, na hiyo dalili tayari inaonekana tarafani Uvira. Utakutanisha yale ambao mheshimiwa jemadari Makanaki aliongea, ni kuonekana kwamba wazalendo wanakuwa na tatizo na shida ndani mwao. Yaani vita ambavyo vinawezekana tena kuwa vibaya ni wazalendo kwa wazalendo kupigana. Kwa sababu gani? Wakati serikali ilikuja na ile system ya kusema cessez-le-feu, kuna wazalendo ambao hawakukubali ile, hawakuitika ile. Kuna wazalendo ambao walipenda vita viwe, yani kupigana tufike mpaka Bukavu, na wale wazalendo walijitahidi kusema Bukavu haiweze chukuliwa na maadui, sisi wenyewe tuende Bukavu. Lakini serikali ikatumia siasa ya juu ya kusema tukusanye wazalendo wote sehemu moja, alafu waingie muradi. Radi ni jeshi la akiba, na hapo wanapata kuorozeshwa wote, na baada ya hapo patakuwa sheria na mikataba juu ya radi. Na wakati nchi ngali katika vita, tusingaliingia vipengele ambavyo radi leo iko naenda naingia vipengele. Na sheria ya radi ni kusema mtu akipitisha miaka 30 hawezi kaa, watamuondoa. Na zaidi ya viongozi wa wazalendo walishapitisha hiyo miaka 30. Yaani tuko na shida kupitia radi. Sasa sikia siri ya Wanyarwanda Watusi walifanya, wachonganishe entre Makanaki jemadari na jemadari Yakutumba, waingize chokochoko chumvi, waingize maepisi kwa Makanaki, waingize maepisi kwa Yakutumba, sababu upande wa tarafa la Uvira ni Makanaki ambayo alichaguliwa iko juu, alikuwa makamo wa Yakutumba, na upande wa Yakutumba tarafa la Fizi ni yeye iko juu. Yani wakachukua wale wa viongozi wawili wawachonganishi, pasiwe mapatano. Upande wa Makanaki anapinga hata vitu vingine vya serikali. Upande wa Yakutumba alikuwa mwanajeshi wa jeshi la Kongo, mwanajeshi kabisa, na alikuwa officier, anakuwa na ile discipline militaire, anakuwa na ile utiifu wa kijeshi. Alafu hawapatane, angalao waliwachagua pawe kiongozi na makamo, lakini kwa sasa inaanza onekana hiyo hewa haiko mzuri. Kwa hiyo tunapenda kujulisha wazalendo mahali popote mlipo ya kwamba vita vya adui wanataka kuchonganisha wazalendo wao kwa wao ili wapate kuacha njia, sababu katika lugha yetu ya Kibembe wanasema wakati mapanzi wako wanapigana hapo, Ni ndege zitashiba. Sababu ya ile tunakuwa tunaomba ombi sana za wazalendo wote ambao wako ulimwengu mzima, kuomba Mungu sana, sababu Mnyarwanda anatumia pesa sana na anatumia watu ambao wako upande huu na watu ambao wako upande huu. Hatujue sasa upande gani ambao unakuwa dhaifu, lakini tungali na tegemeo ya kwamba wazalendo watakuwa umoja na watapambana vita. Tatizo la pili ambalo limefika kwa sasa ni upande wa serikali ya Kongo. Hakika tunapoona dalili ni kwamba jeshi la serikali ya Kongo halijiandae vita na Wanyarwanda. Sababu ya ile munajua ya kwamba wao wanasemaka tuko tunafanya tunarudia nyuma, ni mastrategia yenyewe, tuko tunarudia nyuma, yaani hatupendi kupigana mwingine, lakini adui yeye anakuja ni avamie ule mji. Sasa majeshi yetu huwa wanarudi nyuma, wanaachia adui eneo, alafu adui anapokamata eneo anadhibiti. Na mshangao uliopo ni kwamba wakati wale wa rebel M23 AFC ya Corneille Nangaa wakichukua sehemu, wale watu ambao walikuwa wanatumika na Tshisekedi wanakimbia, wengine wanafungwa, wao wanashimika watu wao wapya, yani wanafanya government yao, wanateua kila mtu na kubadilisha hata wami wa asili. Wakati watafanya mapatano na serikali, ikiwezekana, wataimpose serikali kusema watu wetu wabaki pale, watu ambao sisi, ile miji ambao sisi tulichukua, watu wetu wa serikali wawe pale, yani patakuwa mixage na wale wa M23 na wale wa serikali watachangana, yani sehemu ambapo M23 anakamata pataongezeka vita hata miaka 20 hata 50, sababu wale wami ambao wanaondolewa na M23 na M23 na shimika wake wana vibarua tangia Kasavubu, tangia Mobutu, na wanajulikana ni wao wami wa asili. Sasa wakati M23 anakuja na shimika wa kwake, ni kusema kutakuwa sehemu sehemu wami wawili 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 wawili, na mikataba ambao watapatana wale wami wakuwe legal. Hiyo ingali shida, tutaizungumza kwa siku zinakuja. Alafu twende hatua ya pili. Hatua ya pili ambayo tuko tunaenda ni hali ya jeshi letu la Kongo. Ndani mwao munaonekana ya kwamba hakuna kabisa kabisa ile roho ya kupigana vita, hawana. Yaani wao wanabaki kama vile walinzi, wanakuwa kama vile polisi, lakini ndani mwao hawako wapambane. Angalau wakija wako wanaonesha ni wao jeshi la serikali, lakini ndani mwao tunachunguza kikweli, hawako pale kwa kupigana, wako pale kwa kulinda, na ndio maana serikali la Kongo linashindwa. Emisa ambayo itafata tutazungumza kwa nini raisi anapenda negociation par rapport ya vita. Tutaizungumza kwa wiki hii ambao inakuja. Basi ndugu msikilizaji wa Radio Television Ngyoku, shida tuliopo ni kwamba wazalendo leo wanaanza kama vile kukokotana. Watusi walitumia mbinu za chini, wakitumia pesa, wakitumia marafiki, wakitumia wandugu, wanatumia vile vile serikali ya Kongo. Hawa viongozi wa serikali wa Kongo wengine wanatumikishwa na Watusi, wanapendelea wanaenda kwa Yakutumba, yani jemadari Yakutumba. Wakifika kwake wanamwambia hivi, wanamwambia hivi, wanamwambia hivi, wanamwambia hivi, wanamwacha mzee Yakutumba, wanaenda kwa mzee Makanaki, wanamwambia Makanaki, wanamwambia. Sasa utakutanisha serikali inaanza cheza sasa na jeshi la wazalendo, na ni hiyo inatuogopesha. Kutuogopesha kwa nini? Ikiwa wazalendo hawapatani, adui atapenya, na adui akipenya, wale wale wazalendo watakuwa victim, yani kama wakukimbia Burundi na miji mingine watafungwa na wengine watauawa. Tunaomba wazalendo wa Kongo mzima mahali mulipo, tuombe Mungu apatanishe wazalendo na tuombe Mungu amani ya kweli, siyo hii amani ya doa Amani ya Washington. Mungu atuletee amani katika nchi yetu, maana mamilioni wanakufa na mamilioni mpaka leo ni wakimbizi. Nchi yetu ni nchi tajiri, nchi ya mali, lakini tuna tatizo ya viongozi ambao wangeongoza Kongo kiuzalendo hawawekwi, kwa sababu wakiwekwa wazungu hawatapata faida yao katika nchi yetu. Tunawasihi vile vile wala ambao wanazungumza na viongozi kama Makanaki, kama Yakutumba na viongozi wengine wajaribu kuwaweka sehemu moja na kuleta mashauri, sababu sisi tunatembea popote. Nikifika kwa Makanaki ninapokelewa kama vile mzalendo, nikifika kwa mzee Amuri Yakutumba napokelewa kama mzalendo, lakini siasa inaanza pita pale, sababu mulisikia ma voice za mheshimiwa Makanaki anaanza sema basi Yakutumba atoke mupleni ya Ruzizi aende tumikia kwao mtarafa la Fizi. Pale unaona chokochoko inaanza ingia, lakini upande wa Fizi kuko Wafuliro wako huko, kuko wa Biloze Bishambuke ya Asani, kuko Biloze Bishambuke ya Ngoma Nzito, lakini hatujawahi kusema wote warudie kwao, sababu ni Kongo na huko njo kuko front. Na wakati Amuri Yakutumba lishuka huko, jina tu lilitetemesha Wanyarwanda na kufunga njia. Kwa hiyo baada ya jeshi serikali letu la Kongo kuchonganisha tena watoto wetu wazalendo, inaanza onekana hali inakuwa kama vile inacheza. Basi tuombe Mungu na kuleta mashauri kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo, na adui hatapata njia. Sababu gani? Sikiani wape siri. Nyuma ya William Amuri Yakutumba pana Wayakutumba maelfu, na nyuma ya Makanaki pana Makanaki maelfu. Kwa hiyo hawa wawili, wakati chonganisho naisha ingia ndani, kuna vikundi vipya ambavyo tayari vinasimama kwa kuwa na msingi wa kupiga adui. Narudilia, baada ya kuona hawa viongozi wanatafuta anza chokochoko, kunaundika vikundi vipya ambavyo vina malengo na msimamo wa kusaga adui, na ni vile vikundi vitaenda kukomboa Bukavu, na ni ile vikundi ambavyo vitazuia adui. Yaani sasa hivi tena Wakongomani wanasimama tena kwa ajili ya kupinga huyo adui, angalau viongozi wanatafuta anza cheza, viongozi wapya wanasimama kwa malengo ya uzalendo. Kwa hiyo tusapoti wazalendo ambao wana malengo ya kukomboa nchi yetu ya Kongo. Basi wandugu wasikilizaji, chao, like vipindi vyetu,